Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufunza kuruhusu madhambi yakakuzoea. Tabia hiyo inafanya moyo wako unakuwa mgumu, lakini kila unapofanya yale madhambi yanaacha alama, doa katika moyo wako. Kadri unavyodumu kuendelea, doa lile linaenea na kufunika moyo wote. Wanazuoni wakafasiri, inafikia pahala sasa madhambi yale yanakuwa ndo kama hema limeufunika ule moyo, linauziba na kuukinga na kila kitu. Hakuna mawaidha, hakuna nasaha, hakuna Qur'ani, hakuna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakayomtoa mtu huyu tena kwenye hali ile. Ndiyo maana anakuja msikitini, anasali, anatoa sadaka, anafanya mambo ya kheri, lakini vyote hivyo havimzuii na kula riba. Anafanya mambo ya kheri, anasali, hakosekani msikitini, lakini haimzuii kudhulumu. Kuna msururu wa watu wanadai haki zao kwake, anao uwezo wa kuwalipa, lakini moyo wake hautikisiki, umekuwa mgumu. Moyo mgumu hauathiriwi na Qur'ani, hauathiriwi na mawaidha. Mmoja katika watu wema akasema, idha qasa alqalbu, moyo ukishakuwa mgumu, lam tanfa'uhu mau'idha, haunufaiki na mawaidha yoyote, wala hashtuki kwamba anavyoishi sivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuzingatie mafundisho haya kutoka kwenye upande huo. Tusiruhusu madhambi yakatuzoea. Na madhambi yanamzoea mtu kwa namna moja kati ya mbili. Kwanza, kudumu kufanya, lakini la pili, kudharau, kuona ni kitu kidogo tu, watu wanafanya mangapi bwana, itakuwa hili. Na hiyo ametutahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, iyyakum wa muhaqqarati dhunub, tahadharini sana na kudharau madhambi. Akasema kwa sababu tabia ya kudharau madhambi, kamathali qaumin nazalu batna wadin, ni kama mfano wa watu wamepiga kambi katikati ya jangwa, wakaamua kupika mkate wao, wakakusanya kuni ndogo ndogo kidogo, wamekusanya kila mtu kidogo kidogo, zikatimia za kuivisha mkate wao. Akasema ndivyo ilivyo tabia ya kudharau madhambi, yanakusanyika kidogo kidogo mpaka yanafikia daraja ya kumzamisha yule mfanyaji. Tusiruhusu madhambi yakatuzoea. Na inakuja hivyo hivyo kidogo kidogo, unasema watu wanafanya mangapi bwana, itakuwa mimi hili. Amelieleza hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuambia tu'radhu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan udan, fitna zitakuwa zinaletwa katika nyoyo za watu kama mkeka unavyosukwa kidogo kidogo. Kisha akasema fa ayu qalbin ushribaha, moyo wowote utakaokuwa kila zikija zile fitna madhambi kidogo kidogo unakunywa, nakatat nuktatun sauda, kunatokeza doa jeusi. Fayasiru aswada mirbadan kalkuzi mujakhian, lile doa jeusi lile baadaye linaendelea linakuwa, inakuwa kama kikombe au gilasi ambacho kimefunikwa, huwezi kuingiza kitu kingine ndani yake. Ikifikia daraja hiyo, Mtume anasema La yaarifu ma'rufan, mtu huyu yale mambo mema yote kwake hajui, haoni tofauti ya mambo mema na mabaya. Unapomzuia kwamba hii unaoita commission ni riba, wacha, anasema hii ni biashara tu, huyu anachukua pesa zangu, akileta lazima alete commission, inageuzwa jina. Unapomwambia unachofanya hiki ni dhulma, wacha, yeye ndo anakustaajabu wewe, huyu katokea wapi jamani? Moyo ukifikia daraja hiyo, Mtume anasema kalkuzi mujakhian, ni kama kikombe kilichofunikwa, huwezi kujaza kitu kingine. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Mtu mwenye moyo mgumu anaweza kufiwa na mtu wake wa karibu kabisa, na wala kufiwa kule kusiwe mawaidha yoyote, wala haathiriki, haimshtui chochote, wala hachukui mafunzo katika hilo. Tuzingatie aya ya 22 katika surati Zumar. Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, akitupa tahadhari tusikubali nyoyo zetu zikaingia upande huo kuwa miongoni mwa mioyo migumu kuliko mawe. Badala yake tufate mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu walio wema, wanaoishi katika ulimwengu wakifanya yale yote yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa masahaba, akalifuatisha kwa malaika, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.